Na kauli mbiu ya mwaka huu ya kampeni zetu ni utu, uzalendo na uadilifu. Utu kwa sababu ni lazima turejeshe heshima ya kila Mtanzania. Uzalendo kwa sababu ni lazima tuweke wazi mapenzi kwa nchi yetu. Ndio maana sisi ni chama pekee ambacho ukiaona bendera yake, ndani yake kuna bendera ya taifa, kwa sababu ya uzalendo na mapenzi kwa nchi yetu. Na uadilifu, Mzee Mara ameeleza hapa kwamba sisi tunarejesha miiko ya uongozi. Ukishakuwa kiongozi wa ACT Wazalendo, ni lazima utangaze mali, madeni na maslahi yako, ili tujue umeingiaje madarakani na umetokaje kutoka madarakani, jambo ambalo hakuna chama kingine chochote cha siasa kimelifanya. Watanzania, kila chama kinachogombea uchaguzi huu kimesema kitapambana na rushwa na ufisadi, lakini hawasemi watapambanaje na rushwa na ufisadi. ACT Wazalendo peke yake ndio tumesema tutapambana kwa kurejesha miiko ya uongozi. Bila miiko ya uongozi huwezi kupambana na ufisadi katika nchi. Wenzetu wanazungumza maneno matupu. Wakizungumza kupambana na rushwa, muwaulize mnapambanaje? Bila kuweka maadili, bila kuweka miiko ya uongozi, rushwa ni lazima itaendelea katika nchi yetu. Nchi hii imekuwa na mawaziri wakuu takriban 9, 10. Alianza Mwalimu Nyerere, akaja Mzee Kawawa, akaja Msuya, akaja Sokoine, akarudi tena Msuya, akarudi tena Sokoine, akaja Salim Ahmed Salim, akaja Joseph Sinde Warioba, akaja John Samuel Malecela, akaja Frederick Tluway Sumaye, akaja Edward Ngoyai Lowassa na wa 10 Pinda. Watatu wamejitangulia mbele ya haki: Mwalimu Nyerere, Mzee Kawawa na Sokoine. Wamebaki 7. Pinda na Msuya na Warioba na Dr. Salim, wao wanasema wako na mgombea wa CCM Magufuli. Mzee Malecela hatujui, hatujamsikia, hatujui yuko upande gani. Sumaye na ndugu Lowassa wako na Ukawa. CCM yenye mawaziri wakuu 4 wa zamani na Ukawa yenye mawaziri wakuu 2 wa zamani, wote wanahubiri mabadiliko. Unaletaje mabadiliko na watu wale wale waliosababisha shida zetu? Wenzetu jana wamesema kwamba wameiba moja ya ahadi yetu ya kurejesha shirika la ndege la taifa. Niwaulize wananchi, shirika la ndege ATC liliuzwa kwa Afrika Kusini mwaka 96 mpaka mwaka 2002.
Shirika hilo likataka kufufuliwa mwaka 2007,